Ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi NPS Eliud Kinuthia amependekeza kutolewa kwa afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Kinuthia amesema kuwa afisi ya Japhet Koome haiheshimu utendakazi wa idara ya huduma hiyo kwa polisi. Mevin Getembe anatufungulia taarifa zetu.
The Office of the Inspector General has blatantly and consistently failed to comply with the Constitution in the following instances. 1. Transfers.
Kumekuweko na mvutano kati ya Inspekta Jenerali Japhet Koome na mwenyekiti wa idara ya huduma kwa polisi Eliud Kinuthia wakifika mbele ya kamati ya kukadiria utekelezwaji wa katiba. Kinuthia amemtaka Koome kung'atuliwa mamlakani kwa misingi ya kutoheshimu sheria na kuingilia utendakazi wa tume hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi, akisema hilo sio jukumu la Inspekta Jenerali kwa mujibu wa kipengele cha 246 ibara ya 3.
Amend the Constitution Implementation Oversight Committee to further explore the extent to which the violation and lack of compliance cited herein meet the threshold of the ground for removal. I think you want me to edit removal of the Inspector General, National Police Service, provided in Article 245(7) A, B, C, and D of the Constitution.
Kwa upande wake Koome amesimama kidete kutetea afisi yake akisema kuwa afisi yake inahudumu chini ya sheria na kwa mujibu wa kipengele cha 243 ibara ya 4 cha afisi yake ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia utendakazi wa maafisa wa polisi, ikiwemo kuwapandisha vyeo na kuhamisha kutoka kituo kimoja hadi kingine.
Goes further to provide that no person may direct the Inspector General of our beautiful country with respect to, is the Constitution saying that, with respect to investigating any particular offense, nobody can direct the IG.
Majibizano kati ya wawili hawa kuhusu masuala nyeti ibuliwa kulingana na kamati hiyo ni tishio kubwa kwa usalama wa taifa, kwani yanakiuka hitaji la sura ya 6 ya katiba kuhusu maadili na uongozi bora.
Kind of response and this kind of discussions should have happened from the word go when we started requesting you to come to this committee. I'm sure even the energy levels that you have reached, because I can read a lot of negative energy amongst yourself, should not have come to this level. So the kind of approach that you have today is humbling.
Imekuwa vuta ni kuvute, majibizano mazito yakishuhudiwa kati ya Inspekta Jenerali Japhet Koome na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Polisi Eliud Kinuthia. Kinuthia akidai Koome anaingilia utendakazi wa tume hiyo, sasa akimtaka kung'atuliwa mamlakani mara moja. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.